Kila sehemu tena viewers ndio inalipa sana.
Nasikia bwana Wasafi wanasema wanaongoza kwa kununua viewers.
Hata kama unanunua alafu unauza sio mbaya, maana kuna mtu anaenda Mererani anasema ananunua dhahabu alafu anaenda kuuza. Sijaelewa nini maana Sadala, si ndio? Sadala maskini au Sadala na hela au Sadala ni mtu wa kati? Kwanza labda ndio uniambie. Lakini mbali na hapo, ukishazungumzia mtu fulani kwa mtu fulani, unajua zile conflict zao kwenye mziki, sio kwenye nje ya jukwaa. Kwa hiyo inawezekana mtu anaweza kwa kazungumza tu, lakini la msingi hey, basi.
Zungumzia muziki wa Bongo Flava, basi lazima tumzungumzia Mkubwa Fella ambaye amekuwa akisimama vizuri kabisa na wasanii mbalimbali hapa Tanzania. Mkubwa Fella, heshima yako.
Marhaba, marhaba.
Mzima kabisa.
Mzima ndugu yangu.
Mkubwa Fella anapata heshima Mkubwa Fella anapata heshima kwa wasanii wale ambao amewasimamia kwa kipindi fulani, amewapa mafanikio fulani.
Amefanyaje?
Heshima unaipata kwa wasanii wale ambao tayari umekwisha kuwasaidia na wameshafika kwenye nafasi ambazo.
Unajua, labda mimi niseme kwanza nashukuru wa Tanzania, lakini nashukuru kwanza wilaya yangu kwa sababu hamna kitu kizuri kwanza kupendwa ulipozaliwa. Wilaya yangu ya Temeke inanibeba vizuri mpaka heshima ya kwenye mziki huko, mpaka leo nimekuwa mheshimiwa. Kwa hiyo tayari ilinitengenezea msingi mzuri, ushanifahamu? Japokuwa kuna muda watu walikuwa wanatengeneza kama mawimbi nionekane sifai kwenye jamii, lakini Mwenyezi Mungu anaonyesha mtu smart smart, miausho miausho, lakini dua za wazee wa Temeke, dua za mashehe, dua za mapadri, mpaka leo nimesimama vizuri.
Okay.
Kwa hiyo msingi naweza nikasema Bongo Flava naye imenitengenezea daraja zuri.
Okay. Kwenye hayo mawimbi ambayo umezungumzia, ukizungumzia mawimbi unasema changamoto zile ambazo umekutana nazo, kukatishwa tamaa na vitu kama hivyo.
Naam.
Ilishafika time ukasema labda naachana na kusimamia wasanii?
Kuna muda mwingine unajua akili, unajua hakuna binadamu asiokuwa chizi. Hata wewe mwenyewe unajua chizi. Ndio maana kuna muda unaweza kukasirika, mimi nitaua. Unaua nani? Ile akili tu ilikuja mara moja alafu inakuwa hivyo. Lakini naweza nikasema kuna akili ilikujaga kuna muda, lakini mwisho wa siku nikaona hata kwamba umejenga nyumba kwenye jalala, alafu ule unategemea eti usisikie harufu ya mzoga au wa nini, basi ile ikawa inanipa imani. Alafu na chingine mimi kidogo nilikaa kwenye jamvi kidogo, maana manake wakati niko mtoto nilifundishwa mimi kidogo kwenye walimu wetu wa Korani hapa kwenye chuo. Kwa hiyo najua tulikuwa tunagawa hadithi za vitu vikubwa vikubwa vilikuwa vinavyopitia kwenye changamoto. Sasa iweje mie mtu kama mtu wa kawaida? Kwa hiyo la msingi hivyo.
Kuna baadhi ya wasanii legends kabisa wa muziki wa Bongo Flava ambao wameshafanya muziki wao na walihiti kipindi fulani. Kuna muda unasikia kabisa msanii fulani anasema bila kupita kwa Fella au bila kupita kwa Tale huwezi kabisa kutoboa kwa muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava. Kauli kama hii kwako Fella unaichukuliaje?
Siwezi kuichukulia kama ubaya kwa sababu hakuna kitu kizuri mtu anakuzungumzia wakati wewe uko hai. Lakini ungekufa ukizungumziwa maana unaonekana bwana sifa zenyewe mnampa baada ya kufa. Lakini ni ukweli kwa sababu mwisho wa siku mimi ndio meneja wa kwanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninajua nini nakuja kufanya. Na ndio maana hata wanaosikia sasa hivi hao wote, ukisikia Mabantu Fella yupo. Ukisikia yaani uwasikia hao unaona wale waliokuwa sasa hivi wanaulialia kwenye muziki. Upo. Na ukija wale wa zamani Fella yupo. Kwa hiyo msingi walikuwa hawakosei kusema, lakini vile vile ile tulivyoungana mimi na Tale kusema kwamba tufanye kazi kwa pamoja, na ndio maana wakaona hata chemistry yao ile imeonekana ina tija, ndio maana kila mtu akawa anasema bwana inawezekana hivi, inawezekana hivi. Ndio maana kuna muda mwingine wale tunaweza tukasema viramba au wabeba mabegi au mamonita, sio mameneja wale, kuna viramba, beba mabegi, unaona wale wakawa kama wanatudisi kwamba kuonekana hao kina nani. Lakini mpaka leo bado iko hivyo hivyo tu. Msanii wetu ndio huyo mkubwa namba 1 Diamond Platnumz, na wengine hao unaona wapo wakubwa wakubwa wengine na wale wadogo wanachipukia, bado huwezi kumkosea kumtaja Fella au Tale.
Ni kweli kuwa muziki wa Bongo Flava bila ya unafiki huwezi ukatoboa?
Ni ujinga tu, haiwezi kusema bila unafiki. Unafiki ni nini? Yaani Bongo Flava lazima uwe na misimamo, ndio maana lazima utoboe. Lakini unafiki huwezi ukaipa nafasi. Unafiki ni kitu gani? Ni ujinga. Huwezi ukasema eti unafiki unanisababisha mimi nakula nyumbani kwangu, au unafiki mimi unanisababisha nyumba yangu inalia.
Okay. Moja ya story ambayo ilitrend wiki kadhaa nyuma ni kuhusiana na Diamond kutajwa na Forbes, jarida maarufu kabisa duniani, na walimweka kwenye list nambari 28 ya wasanii wenye pesa barani Afrika. Comment zikawa nyingi sana, kila mtu akaongea kwake, wengine wakatunga majina na vitu kama hivyo. Nadhani hata mwenyewe ulipost kuhusiana na ile issue. Tell me kuhusiana na issue ya Forbes kwa Diamond. Ni kweli kwa sababu tunaona hata Diamond pia naye alilalamika, alionyesha kuwa alipost na akasema Forbes kabla ya kumweka kwenye list yao wa mgugo kwanza wajue thamani yake. Diamond ana deserve kuwa namba ngapi kwa wasanii wenye pesa barani Afrika?
Unaona alivyosema kwamba lazima ufuatiliaji uwepo. Maana ukitaka kumjua Fella sio ukakae tu eti kwa sababu umesikia kwenye vigenge huko vya watu wenye kupuliza puliza eti ndio useme ndio Fella naweza nikamzungumzia. Kuna mtu mwingine anaweza kukutana naye Fella mpendi tu. Ushaelewa? Kwa hiyo ukitaka details zote fuatilia ujue kabisa huyu bwana anafaa namba ngapi. Kwa hiyo yeye Diamond akulalamika kwamba kwa nini kawekwa namba fulani. Ila akalalamika mkitaka details zote fuateni tuambie, kwa sababu hatujui mpaka unampa namba 28 unaangalia namba, si ndio? Unaangalia akaunti au unaangalia ile oh kidedea, ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi lazima ujue, alafu hata ukiona watu wakiwa wanajaji, wajaji vitu wanavyovielewa, kwa sababu sasa hivi Tanzania nao tatizo, kuna vikundi tu vinaonekana kwamba wao kazi yao kubisha tu. Hata kama nyeusi wanang'ang'ania nyekundu, nyekundu. Sasa wale sisi tushapishana nao. Na ukitaka kufanikiwa wale masikio tia pamba.
Okay. Okay, muziki wa Bongo Flava unaongelewa sana na of course Diamond amekuwa akiongelewa sana na watu mbalimbali. Na kuna jina limetungwa Sadala, nadhani umelisikia kwenye mitandao ya kijamii, hajajulikana ni nani, japo kwa kile ambacho kinaongelewa inasemekana kuwa ambaye anazungumzwa ni Diamond na mtu ambaye amezungumza ni ALIKIBA. Kuna uhakikisho fulani, yani kwamba ile list ambayo imetajwa na Forbes, Diamond hastahili, na mtu mwenye pesa anajulikana, haina haja maneno maneno vitu kama hivyo.
Sasa mimi sijaelewa hapo. Yaani siwezi, naweza nikakujibu afu nikaonekana labda wananchi kesho akaja kuongea, kajibu nini huyu? Sijaelewa nini maana Sadala, si ndio? Sadala maskini au Sadala na hela au Sadala ni mtu wa kati. Kwanza labda ndio uniambie. Lakini mbali na hapo, ukishazungumzia mtu fulani kwa mtu fulani, unajua zile conflict zao kwenye muziki, sio kwenye nje ya jukwaa. Kwa hiyo inawezekana mtu anaweza kwa kazungumza tu, lakini la msingi basi tuendelee.
Okay. Kwani ALIKIBA na Diamond kuna ugomvi kati yao?
Mimi siamini hakuna ugomvi. Labda ni mwamsho au kachumbari kwenye muziki wao.
Okay.
Yeah.
Hakuna kabisa kinachoendelea, ugomvi hamna.
Kuna ugomvi kwa sababu kila mtu anatafuta muziki kivyake, kila mtu ana nafasi yake, na wote washakuwa wakubwa sasa hivi kwenye muziki wao. Sasa sidhani kuna matatizo ya nini? Changamoto au nini? Sio changamoto tena. Sawa sawa, leo unapika wali ina mboga vizuri tu, lakini unataka kuweka kachumbari juu.
Okay.
Kunogesha tu.
Okay. Okay. Diamond ametajwa kwenye tuzo za BET mwaka huu. Ningetamani kusikia kitu kutoka kwako kuhusiana na Diamond na hizi tuzo hapa katikati.
Mimi labda niwaambie Tanzania, ifike wakati, unajua kutangazwa kwenye tuzo ni swala lingine, lakini na kupata vile vile ni swala nyingine. Kwa hiyo kutangazwa peke yake sisi tunaweza tukasema ni heshima. Ushanifahamu? Kupata ni kudura ya Mungu. Ushanielewa? Lakini huu si mziki na hizi si tuzo, watu si wanapiga kura. Pigeni kura. Unaona? Lakini siamini kwamba, silazimishi kwamba kila mtu apige kura. Ila je, kama tunaipenda Tanzania tupige kura. Kwa sababu mwisho wa siku yule Diamond kuna muda jina lake linahama, linakuwa alipo, linabaki Tanzania tu. Kwa hiyo ni tunzo na msanii kutoka Tanzania.
Okay. Diamond alitoka na kwenda South Africa kwenda kuandaa albamu yake, aliondoka na Stukizi na baadhi ya watu. Na kwa kile ambacho kinasema kwenye mitandao kuwa Diamond ameshirikisha wasanii mbalimbali na hadi Marekani kabisa. Na moja story wiki hii ni kuhusiana na Wiz Khalifa kumfollow Diamond Platnumz. Kuna kazi ambayo imefanywa na Diamond Platnumz featuring Wiz Khalifa.
Labda mimi niseme albamu hii isharekodiwa, si ndio? Imerekodiwa. Lakini maana ya kusema nani kashirikishwa, kuna siku tutaita vyombo. Kuna siku kutakuwa na listen party. Mtajua nani kaimba, nani hakuimba, nani. Kuliko leo nitalopoka, nitalopoka, nitalopoka. Maana yake sasa tutamaliza utamu wa ile albamu wakati hajatoka bado.
Okay. Siku kadhaa nyuma nimeona Temba na Nature, I mean, Nature na Chege ukiwakutanisha, na of course wametoa ngoma yao inafanya vizuri. Na hivi karibuni mara baada ya masuala ya tuzo kutokea tukaona HARMONIZE ameposti na kusema kuwa BET wakumbuke ma legend, akamtagi pale Nature na H Baba. Kauli ya HARMONIZE kusema legend wakumbuke kama Nature na H Baba, kwako naichukuliaje?
Siwezi kuzungumza chochote.
Nadhani imefika time sasa ya legends wa Bongo Flava kupata nafasi ya tuzo za BET za heshima.
Nasema hiyo siwezi kuzungumza hiyo.
Anyways, la kumalizia Mkubwa Fella, kwa watu ambao wanafuatilia, kwa wananchi wako ambao wamepigia kura.
Labda mimi niseme Tanzania yetu ina amani. Alafu wizara yetu ya habari, michezo, si ndio? Si ndio tuseme na burudani, kwamba imetupa fursa watu tutengeneze wigo mpana hususan kwenye upande wa burudani, vijana wanajiajiri, kupunguza matukio mabovu mabovu mtaani, kwa sababu ajira ya Bongo Flava imesababisha kupunguza matukio mabaya mengi sana. Kwa sababu mtu kubaki na imani katika moyo ni jambo lingine ujue, kuliko na ule mtu anasema hivyo mimi nitafanikiwa lini au mimi nitakuwaje, lakini mtu anajua mimi katika muziki nitatoboa. Kwa la msingi ninyi kama waandishi tunaomba sasa promote kwenye side nzuri huku, ili mradi vizazi vingi vichipuke na vipate riziki kupitia vipaji vyao au vipawa vyao. Haya maneno ya kugombanishana gombanishana haya yana tija kwa wakati huu. Na muziki niwaambie wasanii na wasa tena, muziki unalipa
Okay. Muziki unalipa.
sana.
Pesa inatoka wapi? YouTube au inatokea wapi?
Yaani muziki kila sehemu, tena viewers ndio inalipa sana.
Nasikia bwana Wasafi wanasema wanaongoza kwa kununua viewers.
Hata kama unanunua alafu unauza sio mbaya, maana kuna mtu anaenda Mererani anasema ananunua dhahabu alafu anaenda kuuza. Unaona? Lakini mimi naamini hatuwezi tukanunua vitu hivyo.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku haya unanunua robot alafu ina faida gani?
Sana kuongeza viewers pale mnavunja record.
Hatuko hivyo bana. Mtu akishakuwa mkubwa mkubwa tu.
Okay. Imeshafika time labda swali langu la mwisho kabla sijakuacha kwa la mwisho ile hapa. Imeshafika time labda kwa jinsi ambavyo Diamond anatumia mishale, anaongelewa vibaya na watu mbalimbali akisema kuwa bana, haya maneno ambayo yanaongelewa, kwa nini nitulie niachane na muziki labda?
Kwanza watu hawawezi kuwakimbia kwa kusema vibaya. Toka hapa nenda nchi nyingine utakutana na watu. Utashindwa kukutana na Watanzania wako labda, lakini ukienda kule nao utakutana na watu. Watu wote sisi tuna moyo na umoyo ni wanyama, na vile vile kuna viashiria ashiria fulani. Huyu naye katoka wapi mpaka kafanikiwa? Huyu naye nani huyu? Huyu naye nani huyu? Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo huwezi uka give up eti kwa sababu ya mtu kasema. Ningekuwa singekuwa mie tangu 2001 huko sijui. Nimeanza 99 kila tangu 2001 mishale, lakini mpaka leo nipo.
Okay. Okay, mimi nikushukuru bro.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.